Asante sana ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, bali popote mlipo, hamjambo, natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Ikulu ya Tanzania ambayo inaongozwa kwa muda sasa chini ya chama cha CCM, ukipenda Chama cha Mapinduzi, imeweza kuomboleza kifo kingine, jambo ambalo limesababisha kilio kutanda kote nchini Tanzania. Kulingana na chapisho hili linasema ya kwamba mwenyekiti wa CCM chama tawala akatwa mapanga mpaka kufa akiwa shambani. Mwenyekiti tunataarifiwa ya kwamba wa chama tawala CCM mkoani Mbeya ambaye anaitwa Elia Sambala aliweza kukatwa kwa upanga hadi kufa, jambo ambalo limesababisha Ikulu kuomboleza mwenzao, kwa sababu Ikulu inaongozwa na CCM. Kwa hivyo inaomboleza mwenyekiti wao wa CCM ambaye aliweza kukatakatwa na mapanga. Swali ambalo tunajiuliza, nani alimkatakata? Sababu ni ipi? Na kwa nini haya yanashuhudiwa chini ya rais ama uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan sasa hivi akiwa kule Ethiopia? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza usubscribe na uponyeze kengele ili wakati wowote tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Nasambaza link ya kanda hii kuelekea kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Karibu. Kuna chapisho hapa, naomba kulisoma ili nikirudi nitakuwa nachanganua kwa undani. Chapisho hili linasema hivi. Swali tunajiuliza, nani alimkatakata Elia ambaye ni mwenyekiti mkoani Mbeya wa CCM? Kulingana na chapisho hili linasema ya kwamba kuna kijana mmoja hapa ambaye ameweza kujitokeza kuongoza kikundi cha waasi. Anasema hivi, ndiye huyo unamuona kwa picha hapo chini, wakaandika tumemkata mapanga mwenyekiti wa CCM bado polisi. Kulingana na yeye, sio kulingana na kituo hiki, kulingana na chapisho hili la Msema Kweli Connect ndilo limeweza kuchapisha habari hizi za kutisha na kusema ya kwamba kijana huyu anajiita kiongozi wa kikundi maalum cha uasi na kutetea Watanzania ameendelea kuzua taharuki baada ya kusema wanahusika kumuua mwenyekiti wa CCM huko mkoani Mbeya, huku akisema kwamba bado wanaendelea na zoezi la kulipa kisasi. Ai, je, mamlaka zina jukumu gani katika kuhakikisha wanalizuia ama wanalizuia? Hili ni swali ambalo chapisho hilo limeweza kuuliza. Kwa hivyo maafa yanaendelea vile tumeweza kusoma baada ya mwana CCM kuaga dunia. Imefika wakati vyombo vya dola na vile vingine ambavyo vinafanya uchunguzi wa kina kuanzisha uchunguzi na kuwakamata wale ambao wanahusika katika mauaji nchini Tanzania. Lakini kufikia sasa kuna maneno ambayo yanaendelea, mambo ya upotezwaji, kwa sababu Humphrey Polepole alikuwa mrengo wa upinzani, akiwa nyumbani mwake mwaka jana mwezi wa 10 aliweza kung'olewa pale, na hadi kufikia sasa hamna yeyote ambaye anaelewa yupo wapi. Na serikali ipo mamlakani na kazi yao ni kulinda wananchi. Damu ilipatikana nyumbani mwake Humphrey Polepole, Lakini vyombo vya dola na wale ambao wanahusika na masuala ya uchunguzi bado hawajatoa ripoti yoyote alipo Humphrey Polepole wa mrengo wa upinzani. Sasa imefika wakati hata wana CCM wale ambao wako mamlakani wanakatakatwa mapanga, kumaanisha hali si hali. Na sasa serikali inastahili kuhakikisha ya kwamba wamejaribu kila wawezalo kuhakikisha usalama wa kutosha, haswa kwa wananchi wa Tanzania, kwa sababu hali inaendelea kuwa mbaya. Sasa huyu kijana inadaiwa anaongoza kikundi cha uasi, wanataka kulipiza kisasi haswa kwa wana CCM na yale ambayo yalitendeka, kumaanisha hawa ni wale ambao maybe waliweza kupoteza wenzao kwa maandamano, sielewi kwa akina, lakini lazima maisha ya binadamu wote kwa ujumla nchini Tanzania yalindwe kupitia vyombo vya dola na serikali, kwa sababu wananchi wa Tanzania hutoa ushuru, kodi kwa serikali ambayo inatumika kuwalipa mishahara vyombo vya dola. Waanzishe uchunguzi na waweze kuhakikisha ya kwamba wananchi wote, iwe wa serikali, wale ni wafuasi wa serikali, iwe ni wa Chadema, iwe ni wa ACT Wazalendo, iwe ni yani awe yeyote yule, lazima akabidhiwe ulinzi wa kutosha, kwa sababu tunataka amani kudumu katika taifa la Tanzania, kwa sababu huenda uunge mkono serikali kwa sasa, lakini lazima serikali hiyo ikulinde. Kuna uwezekano unaunga mkono serikali ya sasa, lazima serikali hiyo ikulinde, kwa sababu hiyo ndio iko na mamlaka ya kuhakikisha hayo yote yametimizwa nchini Tanzania. Tunataka amani idumishwe, tunataka umoja uweze kuendelea miongoni mwa Watanzania wote kwa ujumla. Tunataka utulivu ili Watanzania waendelee kufanya biashara na kunogesha biashara hapa na pale na kuendesha ama kusukuma gurudumu la uchumi mbele kutoka mahali lilipo sasa hivi. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. If you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button and it's down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our links always to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.